Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shida tuliyo nayo kubwa ni kwamba shule ya msingi hii ambayo ukigeuka nyuma hapo unaiona ina walimu 13 na watoto walioko pale ni 1110.
Nilifanya ziara kwenye maeneo ya kata ya Dodoma Makuru, nikafanya ziara kata ya Ipala. Katika hizi kata nilibaini kwamba shule moja Zepisa, shule ya msingi, ilikuwa na walimu watatu na wawili wa kujitolea, lakini idadi ya wanafunzi ni 900. Kwa maana hiyo unaweza kuona kwamba katika idadi ya wanafunzi 900 kwa walimu watatu ni sawa na kila mwalimu anafundisha wanafunzi 300. Lakini vile vile kwenye shule ya msingi Ipala ina wanafunzi 1113 na walimu waliopo ni 13 peke yake. Sasa unaweza ukaona jinsi upungufu ulivyo mkubwa kwa maeneo ya nje ya jiji katika kata za pembezoni mwa jiji. Lakini vile vile nikasema sasa hili nisizungumze tu hivi hivi kwa kujiridhisha, kwa sababu walimu wale waliniomba mimi mkuu wa wilaya niwasaidie kuchangia fedha za walimu wa kujitolea. Sasa nikasema kabla sijachangia fedha ya walimu wa kujitolea, nijiridhishe kwanza hali mjini ikoje. Nimeenda shule ya msingi Mnadani nikakuta ina wanafunzi 1408, lakini walimu wako 41. Wa kiume mmoja, wanawake wako 40. Wa kike, walimu wa kike 40. Nimeenda shule ya msingi sasa Nkuhungu, ambapo mwalimu wake yuko hapa, mwalimu mkuu mama yetu hapa. Yeye ana walimu 75, wakiwa wa kike 72, wa kiume wakiwa ni watatu, na wanafunzi alionao ni 3600. Sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo kuna tofauti kubwa kati ya shule zilizo mjini katikati ya jiji na zile zilizo katika kata za pembezoni. Upungufu ni mkubwa sana wa walimu kwa kata zile za pembezoni. Kwa hiyo ile tukizungumzia kuhusu ufaulu wa wanafunzi inakuwa ni ndoto, kwa sababu mfikiria mwalimu mmoja afundishe wanafunzi 300. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa wilaya ninaagiza ofisi ya mkurugenzi wa jiji aweze kushirikiana afisa elimu msingi na afisa elimu sekondari, na kwa sababu na reflection kwenye sekondari pia tuna sura kama hiyo, afanye kubalance ikama haraka iwezekanavyo ili sisi tuweze kupata matokeo chanya kwenye maeneo, hasa kwenye sekta hii ya elimu. Ni jukumu ambalo lipo kwa mkurugenzi pamoja na afisa elimu taaluma msingi na sekondari waweze kuangalia ile balance ya walimu kwenye maeneo hayo. Unaweza ukaona kwa mfano shule ya Uhuru pia pale mjini tumepita pale ina wanafunzi 400, lakini ina walimu 27. Kwa hiyo shule za mjini ziko well equipped na idadi ya walimu kuliko shule za pembezoni mwa jiji. Kwa hiyo lazima tutengeneze balance. Ukiangalia tu ile shule pale watu 400 na walimu 27, ukitoa hata 7 tutawasaidia sana ile shule ya Zepisa ambayo ina wanafunzi 900 na walimu wakiwa watatu. Itawasaidia sana pale Ipala wanafunzi wakiwa 1113 na walimu wakiwa 13 tu. Kwa hiyo lazima tutengeneze balance hiyo, ili kwa sababu ufaulu ni pamoja na kuwa na walimu, ufaulu ni pamoja. Tumeona changamoto pia madawati kwenye maeneo ya shule mbalimbali, nayo bado ni changamoto ambayo tunakabiliana nayo, na wadau mbalimbali wamekwisha kujitokeza wanatuletea madawati. Jiji nalo tumeamua na nimeagiza kwamba litenge fedha kwa ajili ya kuhakikisha madawati yanapatikana. Hatua ya pili ya jambo jingine ni matundu ya vyoo. Niwaombe sana waheshimiwa madiwani, lakini vile vile jiji letu la Dodoma katika kupanga bajeti zao waangalie sana katika ile balance ya idadi ya wanafunzi na madarasa. Mwalimu mwenyewe tu hapa na mapungufu ya madarasa, nadhani umesema ana mapungufu wa madarasa kama 52. Sasa hii ni changamoto ambayo lazima tuifanyie kazi kwa wakati. Rais John Joseph Pombe Magufuli ameagiza, fedha zipo na utaratibu wa kuweza kuweka haya mambo yaweze kufanyika kwa wakati yapo kwetu sisi watendaji. Kwa hiyo nalichukua kama changamoto kwangu, lakini pia ni jukumu ambalo lazima nilifanye, lakini kupitia ofisi ya mkurugenzi lazima mambo haya yaweze kufanyiwa kazi kwa haraka iwezekanavyo, hasa hili la walimu ambalo linahitaji tu balancing. Natambua kumekuwa na malalamiko ya walimu wanakuja kwa memo. Ndio maana unaweza kuona watoto walimu wa kiume mjini hawapo sana, shule nyingi zina walimu wa kike. Kwa mfano shule tuliotoka pale Mnadani wako 41. Mwalimu wa kiume ni mmoja kati ya walimu 41.
Kwa hiyo 40 wote ni wa kike. Hapa wewe unao walimu wa kike 72. Watatu tu ndio wa kiume. Kwa hiyo unaweza ukaona madhara ya zile memo kwamba bana na ndugu yangu muweke pale ndugu sijui rafiki jamaa na nini. Hili nalo tutaliangalia kama serikali kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na balance ya ikama, idadi ya wanafunzi iendane sawia na idadi ya walimu ili wanafunzi hawa waweze kupata elimu yao kwa viwango vinavyostahili. Mfano shule moja ya Mnadani pale nimeuliza walikuwa wangapi kitaifa, walikuwa 4000 na kitu kati ya shule 10,000. Hatuwezi kufurahia hiyo sisi kama Dodoma. Lazima tupambane kuweza kuhakikisha tunaboresha katika sekta ya elimu na shule zetu za msingi zifanye vizuri. Vile vile shule za sekondari zifanye vizuri, kwa sababu hili ni jiji la mfano, ni jiji la kipekee ambalo Mheshimiwa Rais hivi karibuni atahamia. Kwa hiyo lazima tuongeze kasi. Hata katika ufundishaji, mwalimu hakikisha kunakuwa na maazimio ya kazi, lakini pia utaratibu wa ufundishaji uendane na jinsi ambavyo mlielekezwa kwenye vyuo, na lakini pia mahudhurio ya walimu. Utoro, umezungumzia swala la utoro wa wanafunzi, nalo lazima tuangalie kwa uchungu mkubwa. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunapambana na mambo hayo. Mimba, bahati nzuri Dodoma haina matatizo sana ya kupata mimba katika shule za msingi, iliyopo kidogo sekondari, lakini tunaendelea kufanya udhibiti kuweza kuhakikisha Dodoma sio tu inaongoza kwenye fedha, lakini pia tunaongoza katika kutoa huduma za jamii ikiwemo elimu na miundombinu kama jinsi ambavyo tunafanya vizuri, na Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa hela kila wakati. Lakini vile vile kwenye afya tumeboresha na kufanya vizuri. Sasa bado kwenye elimu lazima tujinyanyue kuweza kuhakikisha tunashika namba moja katika taifa hili. Bariki, mkifika nyumbani mwasalimie wazazi, mwambie mkuu wa wilaya alifika, alikuwa anaangalia kama tunasoma na kweli shule yetu itafaulisha. Tumejipanga kikamilifu kuhakikisha mnapata elimu inayostahili. Haya, tuko pamoja, tubarikiwe sana. Magufuli oye!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.